Tupo hapa leo katika viwanja vya TBA vilivyopo mkoani Arusha, ambapo umefanyika ufunguzi wa wiki ya sheria katika mkoa wa Arusha, ambapo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo pia jeshi la polisi, magereza, mawakili, lakini pia jaji pamoja na mahakimu. Lengo kubwa ikiwa pia ni pamoja na kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya sheria. Tunaye mwenyekiti wa chama cha mawakili Tanganyika Law Society mkoa wa Arusha, Bwana George Njooka, ambaye ameeleza kuhusiana na dhamira nzima ya wao kukutana hii leo. Pamoja na hayo pia, hawa ni vijana wa uchekeshaji maarufu kwa jina la ZULY Comedy ambao walianza kwa kutoa elimu kwa njia ya uchekeshaji katika viwanja hivi vya TBA vilivyopo mkoani Arusha kabla ya kuanza kwa ufunguzi wa siku ya sheria ambayo inaanza rasmi hapa mkoani Arusha.
Msambaza kushapeleka mahakamani.
Sana.
Shida inaanzia mahakamani.
Sana.
Umempandisha kizimbani pale.
Amekaa kwa kutulia sana na jaji anamkodolea macho kama fundi zangu za screw.
Sana. Haya. Kijana Ngoboza,
Niko hapa mheshimiwa.
unashtakiwa kwa kosa la kupita na mke wa mwenzako. Una cha kujitetea?
Mheshimiwa, sijui mwakili, sijui jaji, sijui ni hakimu, hata kama ni wewe. Eh bwana, kwa mfano tu kama ni wewe akapita hapa, utachukua sheria gani? Au kama hujakamilika.
Sheria inasema usimwangalie mke wa mwenzako mara mbili.
Sasa mfunge jicho moja.
Kuna ushuku kufikiria.
Anapita kila saa hapa kuleta Fanta Passion, kuleta maji, kuchukua remote, kubadilisha station kwenye TV, nisiangalie.
Hairuhusiwi, sheria hairuhusu hiyo.
Ndio nimeshaangalia.
Una cha kujitetea?
Cha kujitetea ni kwamba tu labda wakiachana na mimi labda nijipatie.
Tena hapana kizimbani huyu.
Kwa sababu
Kwa hiyo Msambaa, hakikisha unakuwa makini.
Na msamaha anafanya biashara zake. Hata anaweza kazidisha chenji kwa sababu yote iko nyumbani. Tena kuta mmoja juzi juzi.
Yes. Si wako wengi hapa Francisco bwana anachoma machungwa tunajua.
Na matikiti haya, akishachoka tikiti la kwanza la pili kamkumbuka Mwanaisha.
Ehe. Ameshaenda nyumbani.
Na kuna jua kali sana
twende tukadiscuss jambo la kifamilia.
Jambo la familia hili haitakiwi.
kwenye jua. Anaomba basi baadaye na mimi
Bwana haraka.
haraka ndani mpaka saa 12 tena. Anarudi tena kibaruani.
Kwa hiyo tunaishukuru taasisi kwa kuweza kuleta sheria nani, kuleta
Malizia.
malizia ndugu yangu.
Malizia kaka. Unajikuta sasa unaingia in deep kwenye mambo ya watu. Ehe. Tunajua sasa wewe ni fundi kuseti dish. Unakuja in deep kwenye mambo ya sheria. Ehe, tunakusikiliza ehe.
Lazima unajua, lazima kidogo na kautaalamu.
Utaalamu haya.
Ehe.
Umejikwaa sasa kwa watu ehe. Leo tunashukuru taasisi kuleta sheria ehe.
Sheria ni watu kujifunza.
Vipi? Hapo sawa, malizie sasa.
Sisi tunamalizia.
Ndefu kama umeng'ata brush kwa nyuma.
Lakini pia jamani, moja taasisi iliyobarikiwa sana yeah.
Haraka. Malizia. Yani in deep you have to confirm that what you don't to stick to speak.
You have to be incredible.
For no reason after party, you have to fall it down. Why?
You are nani?
Why? This language is not for you, my friend. You can matter time you do measuring. Why?
Listening for sometimes.
Yes.
Of course.
Yeah.
Okay, asanteni sana jamani. Tunakuwa mabalozi wazuri pia kuwafikishia watu taarifa mtaani.
Mwenyezi Mungu awabariki. Yes.
Naitwa George Njoka, mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Arusha, ambaye nipewa jukumu la kuwa mgeni rasmi katika siku hii maalum kabisa ya uzinduzi wa wiki ya sheria. Wiki ya sheria imelenga kwa hapa Arusha na maeneo mengine nchini Tanzania kutoa elimu katika kuelekea siku ya sheria ambayo ndiyo siku ya kuanza mwaka wa mahakama. Na katika kipindi hichi cha takriban wiki moja wadau mbalimbali wa sheria tutakuwa tukitoa elimu katika maeneo mbalimbali kama hapa viwanja vya TBA, mashuleni, maredioni, pale Kilombero na maeneo mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba tunawapatia wananchi elimu juu ya mahitaji mbalimbali ya maeneo mbalimbali ya sheria. Kwanza ni kutoa maamuzi kwa wakati, kuendesha Mashauri na kutoa uamuzi kwa wakati, kwa sababu unapotoa maamuzi kwa wakati yanasaidia sana katika ukuzi wa uchumi, lakini pia kutoa maamuzi yenye haki ili kuleta amani na utulivu miongoni mwa wadau ambao wanakuja kwa mashauri yao katika vyombo hivi vya utoaji haki. Kwa hiyo tunasisitiza sana katika utoaji haki, lakini pia utoaji haki wa wakati ili watu waweze kuendelea na shughuli za kiuchumi bila kuathiriwa na muda mwingi kupoteza katika vyombo hivi vya utoaji haki.
Tunatolewa kwenye banda la mahakama, lakini pia tutakuwa tunatoa huduma za mahakama mtandao, ambapo tutakuwepo kuwasaidia wateja jinsi ya kupata akaunti za kufungulia mashauri wananchi pamoja na wadau. Tuna mfumo wa ECMS kama ulivyosema ndugu mgeni rasmi, ambapo tutakuwepo kuwasaidia wadau pamoja na wananchi wote kuweza kufungua akaunti kwa ajili ya kufaili mashauri, ambapo kwa sasa hivi unaweza kufaili shauri ukiwa sehemu yoyote ndani au nje ya nchi. Pamoja na huduma hiyo, pia tutakuwa tunawaelekeza na kuwapa elimu wananchi kuhusu usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao, ambapo wananchi pamoja na wadau wote wanaweza kuendesha na kusikiliza mashauri wakiwa sehemu yoyote ndani au nje ya nchi, ambayo inasaidia kuokoa gharama kwa mahakama pamoja na wadau na wateja wetu wengine. Sambamba na hilo, pia tutakuwa tunawaelekeza wananchi kwamba tuna huduma ya court mapping, ambapo ukifika kwenye mkoa, wilaya yoyote unaweza kutambua mahakama zilizopo kwenye mkoa, wilaya husika. Mfano, umefika mkoa wa Arusha, unataka kujua mahakama zilizopo let's say wilaya ya Arusha, ukiingia kwenye mfumo huu ambao unapatikana kwa wananchi wote bila kuwa na akaunti, unaweza kuangalia mahakama zilizopo karibu na wewe, na unaweza ukaangalia pia direction mahakama hii iko sehemu gani, inafanana vipi, na ukafika kwa ajili ya kupata huduma za kimahakama kwenye eneo hilo.